Ngoja sasa.
Na mnajua nyie ndo mnazo funguo.
We mshamba ni
Kelele bana. Unajua mwe mnaacha dharau saa zingine. Inamaanisha mimi natumia mafuta. Wahi na wewe. Ah.
Wewe Zezema. Mbona ni mkali hivyo?
Unajua huyu baba saa zingine anauzi kabisa.
Nyie fanyeni kazi.
Tupo kazini alafu tunaanza kuulizana ulizana, unajua mimi natumia mafuta au nini?
Unajua muda wewe, hebu nyamaza.
Ah.
Ah, baba huyo. Halo baba.
Eh, kwema kijana wangu.
Kwema, shikamoo.
Salama,
Salama kabisa. Habari za kazi?
Ah, nzuri.
Eh.
Sasa
Naam baba.
huku nimepewa likizo kama moja hivi au mbili.
Ehe.
Kwa hiyo ningependekeza nikija hapo, tumeshahitimu tayari miango shule.
Ndiyo, tumeshahitimu.
Ningependekeza kutafuta mchumba kama vipi uanze mahusiano kabisa.
Ni baba anakuaga mkorofi huyu. Maana nyie watoto hamwezi kufanya kazi kimya mpaka muongee tu.
Yaani kila mmoja na unguruma na utadhani ni simba.
Hebu fanyeni kazi haraka twende nyumbani.
Si.
Kwanza mimi hata nishachoka hapa. Hebu fanyeni kazi haraka twende nyumbani. Kwanza mimi hapa tayari nishachoka. Mimi nimechoka kitambo.
Sasa tuenda sasa hivi tu mama.
Hata picha bado hujafikisha.
Jamani.
Kija tu ili muone.
Chumba tena baba?
Eh, tafuta mchumba.
Sio kwamba bado mimi nasoma au nime
Eh, fanya ile nilichokuagiza. Kwani huwezi ukasoma huku kwa ukiwa na.
sasa. Sawa, nitajaribu baba kama nitaweza.
Hilo ni agizo langu, nimekwambia tafuta mchumba. Ni amri.
Basi sawa baba. Haya baba, nimekuelewa.
Haya,
Na mdogo wangu naye atafute.
hapana, huyo si bado anasoma.
Ah, ah, haya bwana.
Ah,
Kwa we unakuja lini?
huko nakuja sio muda mrefu nakuja.
Aisee baba, tumekumisi. Wai basi.
Haya, sawa, tuwaletee zawadi.
Mi uniletee nani? Mi uniletee nani? Mi niletee au nitakupigia siku nyingine. Siku nakuja nitakupigia nikwambie uniletee nini. Maana sasa hivi hapa umenishtukiza tu. Nimekwaza tu.
Nilivyokuagiza
Eh?
ufanye kama nilivyokuagiza.
Hapo hapo baba.
Haya,
Haya. Poa.
salimia wote hapo.
Aya, nani ameenda kuzurura? Amekuwa mzururaji sana siku hizi, yani.
Samahani, samahani kidogo. Sasa unaelekea wapi?
Naelekea ofisini.
Unaitwa nani? Naitwa Ngolo. Au sio? Sawa bwana. Mimi naitwa Mr. Majoka. Ni mwenyeji wa humu mjini. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Uzunguni.
Kwa nilikuwa nataka kama itawezekana, nilikuwa naomba kama utapata muda tuongee kidogo.
Kaka samahani.
Bila sababu.
Nakoenda ni mbali.
Ehe. Kwa hiyo kidogo basi.
Ah, subiria kidogo basi.
Hebu subiri kwa mbona unakuwa na haraka. Kwa hiyo unaweza ukapata muda hata dakika 2 hivi tukazungumza, maana tuna issue na wewe.
Nawahi. Hamna. Labda muda mwingine.
Au sio?
Kwa hiyo hamna simu.
Tutakupata wapi sasa? Una simu? Ah, dada samahani kidogo. Dada mambo.
Poa
Marahaba kweli.
Kwema.
Za siku.
Nzuri.
Unatoka wapi?
Ah, nimetokea huko sokoni.
Oh. Dada samahani. Ni mara yangu ya pili kukuona. Sasa.
Hata mimi pia.
Kumbe unanikumbuka. Nilikuwa naomba kama itawezekana tupate muda wa kuzungumza mimi na wewe.
Hapa muda mimi sina. Nimeagizwa na hapa penyewe nimechelewa tu. Nawahi nyumbani.
Unawahi?
Ndio.
Sawa, unawahi nyumbani ndio. Lakini mimi nina yangu machache, naomba basi nizungumze kwa huu muda mchache.
Oh. Sawa. Zungumza.
Unajua nini dadangu? Lengo la mimi kukufuatafuata, nilikuwa naomba kama utojali uwe ubavu wangu wa kushoto.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha kwamba bado hujaelewa?
Ndio, sijaelewa bado.
Basi sawa. Yaani inamaanisha kwamba yaani mimi na wewe tuwe mume na mke. Kwa maana ya kwamba tuanzisha maisha yetu mapya.
Oh. Sawa. Lakini hili swala sio la kuzungumzia hapa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mimi mwenyewe na wazazi wangu na baba na mama. Kwa hiyo kama unahitaji mi niwe mke wako, njoo nyumbani.
Oh, asante sana. Hivi ulisema ni wapi kweli?
Uzunguni.
Ah, Uzunguni.
Ndio.
Kwa mzee nani?
Mzee Salala.
Basi sawa. Unaweza ukanisaidia namba ya simu?
Hamna, mimi sina simu.
Hapa simu? Sasa unaishije huko?
Ah, baadaye nachelewa kwanza.
Ah, basi poa. Chombo hicho.
Ah, poa tu mama na nini? Sawa. Harakati vipi?
Sasa unasikia bwana mdogo?
Eh.
Yule binti nimekutana naye tena.
Binti gani tena?
Mkumbuke yule hapo kule sokoni.
Kule kati kule.
Yule asiku ile.
Nimempata. Anaitwa nani kweli?
Anasema anaitwa Ngolo.
Nimemfahamu.
Ehe, huyo huyo sasa nimekutana naye sasa nikamuelezea kuhusu ile jambo la mzee.
Ngolo, eh.
Ila naona kama vile amenielewa. Sasa mimi nilichokuwa nakiomba kitu kimoja. Mtafute yule nani? Yule Kasere.
Nani? Kasere.
Umtafute Kasere.
Sawa kabisa.
Kasere ndo mtaenda naye kupeleka barua ile. Ameomba tu kama vipi tukachumbie.
Maana yake unachomoa chombo.
Bana.
Sawa kabisa.
Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mimi siwezi nikaenda kule.
Sawa kabisa.
Si unajua tena mimi ndo naenda kuwa mkulima muda sio mrefu. Kwa hapo mimi nilikuwa nakuomba ukamtafute Kasere au mpigie simu kama itawezekana, tutatafutana nyinyi.
Nyumbani.
Muende mpeleke hiyo taarifa kwa mimi nimeshapata jibu hapo nyumbani kwa mzee nani kweli alisema?
Kwa mzee, mzee nani kweli?
Kwa mzee Msalawi.
Msalawi kweli,
Msalawi nani Mzunguni. Kwa ndo hivyo mimi nilichokuwa na kupa taarifa kama hii hapo.
Sawa kabisa. Yaani cha kwanza usiwe na wasiwasi.
Au sio?
Sisi tutafanya kama ulivyoagiza. Tunajua tu michongo yetu. Hamna kufeli.
Mchonge.
Taarifa zitafika vizuri tu, yani majibu yatakuwa yako poa kabisa yani.
Sije mkaenda kuyabadanga huko jamani.
Hamna. Tunajua tu nini?
Unajua au sio?
Mikwala mingi.
Mikwala hiyo unaweza hiyo mikwala yako ikazidisha ndo mwisho wa siku.
Mimi sifeligi.
Au sio? Basi poa.
Unajua micho. Hamna shida.
Mimi ngoja niingie bafuni mboni yote. Pia tena.
Haya. Hamna shida.
Boya, nimeshakaribia mwamba ujue.
Tumeshakaribia.
Sasa unajua mazingira ya kujisafisha nini?
Ile kidogo eti mazingira fresh.
Ili mimi niko poa ujue.
Fresh. Mimi niko vizuri.
Poa. Tayari?
Fresh.
Haya,
Habari zenu vijana.
Wewe msemee.
Shobo zake tu na yeye mzee.
Kwa mzee vipi?
Samahani, naomba msaada wenu mnisogeze angalau nisogeze nyumbani.
We mshamba ni double piece hapo mzee vipi?
Kwani ulikuja nini huku?
Hapa nilipo natokea shambani, lakini naumwa. Hali yangu sio nzuri. Nawaomba vijana
Huu si mkosi
Hivi
mnisogeze sogeze.
huu.
unamuelewa tu.
Huu si mkosi huu.
Hesabu kwa miguu. Taratibu utafika.
Sikia mzee. Sawa. Sia kila kitu ni kusaidiana. Hali ishabadilika sasa hivi, sawa? Na hela hapo.
Samahani vijana wangu, samahani.
Nasikia brother, watu wengine nuksi.
Kwanza huu si mkosi huu.
Hela sina.
Jikatae basi, jikatae basi.
Pisha sasa mzee, jikatae.
Jikatae. Watu wengine nuksi yani.
Unaona hadi pikipiki inakataa kuwaka.
Hem, pisha mzee. Uzingua sasa hivi. Miaka 100 hapo.
Huyu mtoto kaenda wapi? Ngolo! We Ngolo wewe! Yaani mtoto kwa kuzurura. Ngolo!
Abe mama.
Njoo. Fanya haraka.
Kuna shida gani tena ya haraka?
Webu njoo huku. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule nyuma. Nilikuwa naangalia kuni niwashe moto.
Nenda ukamuite Lemi. Mje mkae mzungumze na wageni wakati baba yenu bado hajaja. Fanya haraka sasa mwanangu.
Sawa.
Nenda nyumbani.
Kevin, njoo hapa.
Naam.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Poa tu.
Shangazi yako yuko
Alikuwa kule nyuma analima.
wapi?
Kule nyuma.
Ni mbali sana.
Amna pale tu.
Unaweza ukaniitia?
Ngoja nikuite. Kumbe yule pale anakuja.
Hey. Karibu.
Mambo.
Shikamoo dada.
Marahaba mzima. Mama jambo.
Jambo.
Niambie.
Mama anakuita.
Kuna nini tena?
Wewe twende tu utaona huko mbele.
Ngoja nijiandae basi mdogo wangu.
Basi sawa, kwa mimi nikusubiri au nitangulia?
Tangulia nakuja.
Haya, kajiandae.
Haya, poa, ngoja nioge mimi sasa.
Na katumia kwa kujipodoa.
Hapo kawaida basi. Karibuni.
Asante. Asante sana.
Jamani, asanteni.
Habari za hapa nyumbani?
Salama, kwema.
Kwema tu. Asante.
Shemu, habari za hapa nyumbani?
Salama, mambo.
Poa tu, kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Sisi kama unavyotuona sasa hivi hapa tuna lengo moja. Unajua katika maisha hapa kuna kuzaliwa, kuna sherehe ya kuzaliwa, kuna sherehe ya kuoa na ya mwisho ni ya kufariki. Kwa hiyo kama unavyoona sisi hapa amefikia stage ya pili ya kupata jiko. Unajua unanielewa hapo? Kupata jiko. Najua mambo ya kupika nini, usumbufu kufua. Sasa akipata mwenza inakuwa virahisi. Unakuwa na watoto wa kuagiza, mambo yanakuwa yanaenda kama kawaida.
Jiko.
Jiko.
La kupikia?
Yani hapo, yani jiko na maisha jiko, yani mwanamke. Ili kuweza kurahisisha kazi za ndani, kufua. Unajua mambo ya kufua mwanaume kazi. Unapata watoto kwa kusaidiana kwa kazi mbalimbali. Kwa mimi nisiwe muongeaji sana. Brother.
Ndio. Kama alivyoeleza mdogo wangu hapa, ni kweli.
Yaani mzee ametufuata mpaka huku.
Huyu mzee vipi? Hii si nuksi
tena kubwa sana.
Kwa hiyo mnamzungumzia baba?
Baba?
Kwaona maisha yule mzee anakuja mzazi wako.
Kwani vipi shemeji?
Nakuaje hapo?
Vipi kwani?
Kama siku ya timba leo ndio ya timba sasa.
Usiolijua ni sawa na usiku wa giza.
Na siku ya kufa nyani
miti yote huteleza.
Kwa tusubirie mechi ya leo. Tutafanyaje?
Inabidi tukamtake radhi tu huyo mzee.
Kweli kabisa. Kumuombe msamaha.
Hakuna namna.
Unajua siwaelewi.
Twende.
Shem. Usiolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kwa nini?
Kuna mengi yamejificha nyuma ya pazia.
Unamaanisha nini?
Utajua tu Shem.
Ni yangu macho.
Shikamoo mzee. Nakusalimia.
Nyinyi kijana.
Mzee wangu samahani sana.
Samahani.
Bila samani yenu.
Tusamee mzee.
Mmefuata nini kwangu?
Mzee wangu Chonde chonde mzee wangu.
tulikuwa tujui.
Sitaki. Sitaki na sitaki, sitaki tena. Naomba muondoke kwangu. Si mlinitukana kule njia? Sitaki nione kwangu.
Tusamee mzee.
Samee tu mzee wangu.
Tuko chini ya miguu yako.
Sitaki nione kwangu.
Tusamee mzee.
Msikii. Ngoja sasa.
Na mbona wanakimbia nyumbani kwangu? Kuna nini leo mimi? Mbona wamekimbia hivi? Cha ajabu nini nyumbani kwangu mimi leo jamani? Mume wangu kuna nini?
Wewe Nyie, sitaki dharau.
Mbona wageni wanakimbia? Kuna nini mume wangu?
Sitaki dharau. Mke wangu wamenivuruga, wale vijana wamenivuruga nikavurugika.
Shida nini?
Sitaki dharau. Nitakwambia.
Wewe Zezema.
Nyinyi, nyinyi.
Zezema.
Zezema mwanangu.
Ah.
Kuna nini?
Ah. Baba tunatoka naye huko shambani huko. Ah. Mimi nanichanganya tu kwanza na njaa. Ah.
Shida nini? Mbona mimi siwaelewi?
Njaa dada hajapika lilikuwa limekaa tu hapo.
Jamani Ngolo. We Ngolo.
Abema.
Kumetokea nini?
Mwenyewe sielewi. Tulikuwa tumekaa nao tu hapa kabla akanyanyuka.
Nimekuacha na wageni. Sasa hivi nimekutana nao wanakimbia. Shida nini mwanangu Ngolo?
Mwenyewe sielewi. Wamemwona tu baba wakanyanyuka.
Lemi mwanangu, shida kubwa nini mama?
Lakini mama, sisi tulikuwa tumekaa hapa tunaongea. Ghafla wakaanza kusema sijui mzee nini na nini, tukawaambia baba. Tulivyosema tu hivyo wakashtuka.
Mbona ananichanganya?
Sijajua sasa kilichoendelea kwamba
Ponya hamjui kabisa?
Sisi hatujui mama.
Basi sawa, nitaongea na baba yenu, labda anaweza kuniambia.
Sawa, sawa, ngoja mimi nikapike, maana kaka ananitaka.
Na analalamika kweli ana njaa kaka yako. Zezema kwa njaa.
Na kapike tu ameshinda njaa.
Naomba kupita, mbona umegandia mlangoni?
Unaomba kupita? Chukua.
Sasa mbona sio kawaida yako? Hasira za nini?
Unajua mwe mnaacha ujinga.
Unaonekana una hasira sana. Shida nini? Au mimi na wewe tuna ugomvi?
Kelele bana. Unajua mwe mnaacha dharau saa zingine. Yaani sisi tunajitamuka usiku usiku tuna baba kwenda shambani. Na mnakaa tu mavikao yenu, hamna hata kupika.
Aya, sawa. Kupita.
Wewe. Kwa siku tu nitakuja kukufundisha siku moja. Lakini nje nikaambia kwa baba, nyie mnaleta dharau naona. Watu tunawaendana nyie shambani.
Kwani shida tupike?
Unaniuliza mimi au nani?
Basi yaishe.
Mwingine anakuwa akili anaziacha nyuma. Ah.
Hapa anazingua kidogo. Ah, baba huyo.
Hapo nyie vijana nyie.
Shikamoo.
Malaba.
Shikamoo.
Malaba. Mlikuwa wapi muda wote?
Bado tumeenda kuzuru.
Yaani nimekuja muda mrefu sana hapa na sijakuta mtu.
Tulikuwa tumeenda kutembea.
Na mnajua nyie ndo mnazo funguo.
Funguo ndio nazo?
Eh, niko nazo.
Ah.
Sirudie siku nyingine.
Ah.
Alafu kuna jambo nataka niwaambie.
Jambo gani tena?
Kazini kwangu nimepata likizo. Kwa hii likizo yangu fupi inatakiwa niwapeleke kwa ndugu zangu mkawafahamu. Si mnaona kama hivi nyie mmehitimu, wewe ndo hivyo tena.
Ndio.
Unaona? Inatakiwa mwajue ndugu ili mkianza maisha yenu mwe mnawajua ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo jiandaeni, nenda kijijini kusalimia ndugu.
Safari tena?
Kazi. Baba Ngolo.
Naam.
Kuna nini mume wangu?
Nimevurugwa.
Umevurugwa na nini mume wangu? Mbona sikuelewi?
Unasikia mke wangu? Iko hivi.
Hali?
Ah, fresh.
Haya,
Habari zenu vijana?
Wewe mzee.
Shobo zake tu na yeye mzee.
Kwa mzee vipi?
Samahani. Naomba msaada wenu mnisogeze angalau. Nisogeze nyumbani.
Wewe mshamba ni double piece hapo mzee.
Kwani ulikuja nini huku?
Hapa nilipo natokea shambani lakini naumwa. Hali yangu sio nzuri. Nawaomba vijana mnisaidie.
Usimkose hivi namuelewa tu.
Usimkosi huu.
Hesabu kwa miguu. Taratibu utafika.
Sawa. Sio kila kitu ni kusaidiana. Hali ishabadilika sasa hivi, sawa? Na hela hapo.
Nasikia brother, watu wengine nuksi.
Kwanza huu si mkosi huu.
Hela sina.
Pisha sasa mzee, jikatae.
Jikatae. Hiyo nuksi yani.
Unaona hadi pikipiki inakataa kuwaka.
Hem, pisha.
Ningejua wala nisingewakaribisha nyumbani kwangu wale vijana. Mbona tabia mbaya hivyo?
Wapi huko?
Kule nilipozaliwa kule kijijini.
Kwa nani zetu hapo?
Kwa baba zenu wadogo kule. Kuna wadogo zenu kule wengine. Nenda mwafahamu kesho. Kwa hiyo jiandaeni na safari, sawa?
Nasikia kuna tumbili sana kweli.
Kwa tunaenda lini?
Tumbili wapo hawezi kukosekana huko. Si kijijini. Kesho asubuhi tunaanza safari.
Baba mimi sijafua.
Hata huko mnaweza mkaenda kufua lakini muda bado upo.
Chukua zile zile.
Jiandaeni huu muda kufikia kesho tunaanza safari.
Alafu baba, mimi viatu vimeisha.
Nyie vijana nyinyi napenda masiara sana eti.
Hamna, tuko serious.
Kajiandaeni, yote tutayafanya.
Alafu baba, huyu kuna siku moja alininyima chakula.
Nasikia brother. Tunapokwenda huko. Najua tumeyatimua.
Wapi tena?
Yaani uelewi? Kule kwa Kinangolo kule.
Kwa Kinangolo. Kwani mbona wewe bwacha uoga wewe? Baba.
Yaani issue serious.
Barabara hii au?
Hii tunaoelekea hii yani ndio hii.
Ah, inawezekana sio kwenyewe.
Yaani kweli wewe utaona.
Ah, afu mzee anataka kufanya basi.
Ah, twende tumwahi.
Kaka. Kaka yangu.
Karibu mdogo wangu. I say, wow. Karibu sana.
Upo?
Tupo ndugu yangu.
Karibu mdogo wangu.
Aisee.
Aisee, umekuwa siku hizi.
Yaani kwa kweli siku zinaenda.
Tupo mdogo wangu.
Umri unaenda unazidi kubaki vile vile tu.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Ubadiliki. Asante sana kaka.
Zezema.
Aisee.
Wewe Zezema. Leta viti sasa. Karibu mdogo. Karibu.
Yaani kama vile nakuona.
Wahi, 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 wahi. Aisee.
Na kama naona enzi zako zile za kipindi chenyewe kule. Oh, nyewe vijana. Wanangu wale. Njooni msalimie baba yenu huyu hapa.
Jemba tena kumeliki. Leta, leta, leta viti. Sosi.
Msalawi.
Umekuwa siku hizi. Tupo mdogo wangu.
Asante sana kaka.
Habari za mjini?
Nzuri sana.
Za majukumu vipi?
Safi kabisa.
Kazi zinaendeleaje?
Yaani shwari kabisa.
Tupo kabisa.
Asante. Asante sana kaka.
Aisee.
Msalawi.
Vipi mdogo wangu?
Yaani upo vile vile kama nilivyokuacha yani.
Hivyo hivyo.
Uzeheki yani.
Si unajua mambo ya shughuli shughuli kilimo na nini, kumbe huwa tunapiga mazoezi.
Kweli kabisa.
Nani Ngolo? Njoo msalimie baba yako mdogo. Zezema yuko wapi? Zezema, njoo msalimie. Huyu ni baba yenu mdogo.
Kwa hiyo hao wote ni wanao.
Amekaaga. Ni wanangu hao.
Kumbe umekuwa muda mrefu eti.
Hivyo hivyo. Msalimie baba yenu.
Kama baba.
Marhaba kijana, jambo.
Jambo.
Za shule ama usomi?
Za mjini.
Nzuri sana kijana. Naona
Niletea mandoke.
usijali, yapo. Usijali. Yapo ya kutosha.
Naleta mandoke. Tu wananidanganya.
Marhaba binti yangu, jambo. Za kazi? Nzuri kabisa. Wazima wote huko? Sawa kabisa. Asante sana.
Ngola nikwambie kitu. Mimi naenda kulala, uniwekee wali. Uniwekee mwingi kabisa, naambiwa kuna kijijini ya mjini anakulaga sana. Uniwekee ukiivisha ukuje kuniamsha sana.
Sitaki.
Uniwekee bana, mjini anakulaga mno.
Sitaki, huyu mwanaume atakuwa na wengine. Naenda kusema kwa baba.
Ya, wageni wakati wageni wali kabisa hapo
Allah!
uniwekee.
Allah! Nye vijana wangu. Hey, nye Ismaili.
Naam.
Emwala. Njooni msalimie baba yenu hapa.
Ndio hapa nimeshaambia. Ndio hapa hapa mbona
Mbona mna sita sita jamani, njooni haraka. Unalia? Au
hivi kumbe uko serious? Si ndio nikwambia hapa hapa.
Hawa vijana hawa wamekulia mjini, ndo tatizo hilo.
I see. Marahaba, hujambo?
Jambo.
Habari za huko toka?
Salama. Jema.
Tupo kijana wangu.
Sawa.
Zezema. Wewe Zezema. Leta viti.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Kaka mkubwa.
Bwana mdogo.
Za majukumu vipi?
Nzuri sana. Tupo.
Bado mnaendelea na mbuga zile za huko chini?
I see, kama kawaida.
Mnalima sana mwaka huu.
Tunalima hadi mwaka huu. Tunaomba Mungu tu.
Hey.
Mvua iendelee.
Hey. Kwa leo umeona mwandamani kuja nyumbani kwangu nyie? Nini?
Tulia.
Siwahitaji, naomba waondoke nyumbani kwangu.
Huyu hapa aliyekuja hapa ni mdogo wangu.
Mdogo wako?
Yule wa mjini. Kwa hiyo tulia.
Huyu naye kaletwa nini nyumbani kwangu?
Tulia, utajua baadaye. Vipi?
Kwa mchele huu?
Ndio maisha tutafanyaje?
Familia yote hii. Kwanza mwanangu Zezema alikuwa shamba. Yupo na njaa. Alafu na umenikusanyia watu.
Hivyo hivyo tu ni kuvumiliana tu.
Mwanaume na wewe naye. Haya, karibuni.
Bwana mdogo.
Blaza.
Huyu ni shemeji yako.
Nimefahamu.
Ambaye ni mama watoto wa hii familia.
Kwani hawa vijana walifanya tukio gani?
Unajua hawa vijana
Samahani faza.
bila samahani.
Tusamehe kwa yote yaliyotokea. Hatukujua. Naomba radhi.
Kwani kilitokea nini? Mbona sielewi? Najua sielewi kabisa hapa yani. Naona tu mnaombana msamaha. Yani hata sielewi kilichotokea nini.
Unajua mdogo wangu?
Naam brother.
Usimdharau mtu usiyemjua.
Ya, nalijua hilo.
Ah, vijana. Na siku moja walinivuruga sana.
Hali?
Ah, fresh.
Habari zenu vijana?
Shobo zake tu na yeye mzee.
Kwa mzee vipi?
Samahani. Naomba msaada wenu mnisogeze angalau.
Wewe mshamba ni double piece hapo mzee.
Kwani ulikuja nini huku?
Hapa nipo natokea shambani lakini naumwa. Hali yangu sio nzuri. Nawaomba vijana mnisaidie.
Usimkosi hivi namuelewa tu.
Usimkosi huu.
Hesabu kwa miguu. Taratibu utafika.
Sawa. Sio kila kitu ni kusaidiana. Hali ishabadilika sasa hivi, sawa? Na hela hapo.
Nasikia brother, watu wengine nuksi.
Kwanza huu si mkosi huu.
Hela sina.
Pisha sasa mzee, jikatae.
Jikatae. Hiyo nuksi yani.
Unaona hadi pikipiki inakataa kuwaka.
Unajua kama mkubwa?
Na mdogo.
Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Sawa.
Sisi sote tushakuwa familia moja. Nasikia nyinyi watoto? Mjifunze kuwaheshimu kila mmoja mnayemuona, mnamheshimu.
Sawa kabisa.
Sio mkimuona tu mtu huko njiani mnamdharau. Unaona? Sitaki ajirudie mambo kama haya. Muwe na adabu nzuri kwa watu.
Sawa.
Yayo tu kaka.
Asante mdogo.
Nyie vijana, kinachotakiwa muwe na adabu, tena mjifunze.
Sema nini kaka?
Bwana mdogo.
Ningependa niwaache hao vijana kama wiki mbili au tatu wabaki huku ili wajifunze na wenzao. Wajifunze maisha huku kijijini.
Pige kazi nao.
Yeah, washikishe mpini hawa.
Kweli.
Mdogo umesikia hiyo?
Nimesikia. Wiki mbili.
Ndio hivyo.
Hadi tatu.
Mimi nitamwambia hivi baba. Ingekuwa asubuhi ilikuwa sawa hiyo kwa sababu sasa ni jioni. Sitaki. Sasa hivi. Sitaki. Ingekuwa asubuhi ilikuwa sawa. Ila kwa sasa
Wewe Zezema. Zezema.
Ah.
Njoo salimia kaka zako.
Ngolo.
Zezema huyo.
Sijui Ngolo kaenda wapi. Ngolo.
Abe mama.
Kuja basi.
Njoo.
Nitawasalimia. Kwa nini?
Shida ni?
Bado urefu kitu.
Haya baba, hawa ndo wadogo zangu.
Salimia wageni wenu hapa.
Dogo zako wapi wewe?
Siku zote hizo.
Hebu njoo hapa.
Unarefu kwenda chini.
Hapa alichosema mjambo wadogo zangu.
Ah. Ndio hivyo tena.
Hawa ni watoto, yani hawa ni watoto.